Nahitaji kufahamu kuhusiana na kile ambacho alikionyesha Che Fondoh Malone kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya CS Constantine, goli la pili ambalo pengine alishindwa kuondoa mpira katika eneo lake la hatari na kutengeneza hatari zaidi, ambapo Constantine walipata goli la pili. Leo ama jana, ndani ya dakika chache tu za mwanzo yanatokea yale ambayo yalitokea kule Algeria. Anashindwa pia kuondoa mpira katika hatari na Sfaxien wanatengeneza goli la kwanza ambalo pengine lilibadilisha taswira ya ule mchezo tangu hapo mpaka dakika 90 zote zikiwa zinatamatika. Kuna namna Che Fondoh Malone alishindwa kuelewa maelekezo ambayo pengine alipewa kwenye mchezo dhidi ya Constantine baada ya ule mchezo, jinsi ya kucheza kama mlinzi, jinsi ya kucheza kwenye eneo ambalo lina thamani kubwa sana kwenye timu. Akarudia yale yale makosa ambayo aliyafanya Algeria. Wamerudi Tanzania kwenye uwanja wa nyumbani, ameyafanya tena yale makosa, na ndani ya muda mfupi kadri mechi inavyozidi kwenda, kocha anaona kabisa kwamba huyu mtu hayupo kwenye hali yake ya utimamu. Nini kinafanyika endapo sasa mchezaji ameshaondoka katika hali yake ya kujiamini, hawezi tena kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya? Kocha, benchi la ufundi linaona ni bora wamtoe, njia sahihi ni bora kumtoa kwanza ili timu ipate unafuu.
Yeah, of course, kwa sababu mchezaji mkubwa anapokosea unatakiwa kumwadhibu immediately ili ajue.
Unaamini aliadhibiwa au
Kitendo cha kumtoa manake alijua kwamba ile ni adhabu. Umeelewa? Yaani kitendo cha kumtoa yeye, kwa sababu Che Fondoh Malone kwa klasi yake, kwa kile ambacho shakifanya Simba kwenye toka amekuja, ilikuwa sio mchezaji ambaye unaweza kumfanyia sabu kama hajaumia. Si unaelewa? Kwa hiyo maana kitendo cha kumfanyia sabu yeye technically kinaenda kukliki kwenye kichwa chake kwamba hapa kuna sehemu nimekosea, si ndio? Sasa kwenye mchezaji mkubwa kama yule unatakiwa kufanya hivyo haraka sana. Alafu wewe unaenda kuishi naye dressing room kwenye kile ambacho anakifanya. Kosa alilofanya kwa Constantine, kwangu mimi naweza nikalicollect kama sehemu safu yote ya ulinzi ile, kwa sababu walikuwa na clear, bahati mbaya ile clearance haikuwa eneo ambayo amekusudia, ikaenda sehemu nyingine, sio?
amedhamiria?
Lakini dhamira ya kwanza unaona ilikuwa ni nini, sio? Lakini jana amefanya mistake zaidi ya tatu kama sio nne. Kwanza kuna sehemu ambayo alirudishiwa mpira peke yake ndani ya 18 akajaribu kutaka kumpunguza yule bwana, akafanikiwa la kwanza, lakini ilikuwa ni hatari pia, sio? Kwa sababu alikuwa na option ya kufanya kitu kingine.
Idara ya ulinzi ya Simba, idara ya kiungo na idara ya ushambuliaji, hakuna idara ambayo jana ilikuwa na nafuu dhidi ya idara nyingine.
Unajua kitu ambacho unajua, sijui kama mnamtazama vizuri Deborah Mavambo. I'm not sure, sijui kakutwa na nini. Lakini siku zinavyosonga naona kama uwezo wake naye kama unapungua kwenye kutafsiri mchezo, kwenye namna ambavyo tulimtazama mwanzo wakati anakuja Tanzania. Kwa sababu mimi binafsi nilikuwa namuona Deborah ni mtu ambaye ana uwezo wa kuconnect sehemu ya kiungo na eneo la ushambuliaji kuwa bora sana.
Na pengine unavyosema hivyo kwa sasa unaweza ukasema ndio mchezaji ambaye anaweza akauza jezi kwa Simba.
Yeah, of course alikuja vizuri na mashabiki wa Simba walimpokea vizuri, lakini wacha tuendelee kumuona anafanya nini, lakini naona kama imani kwa kocha Fadlu naye kama ishaanza kupungua kwake kwenye uwezo wake wa kutafsiri matukio mazuri kiwanjani. Kwa hiyo inawezekana jana mimi kuingia kwa Kagoma kwangu nafikiri ilikuwa ni moja kati ya sababu nzuri sana. Kwa sababu kuna vitu tayari vilishaanza kupotea. Kama Deborah jana angekuwa kwenye nyakati nzuri,
Inaweza ikawa pia ni changamoto nyingine ambayo hata mwalimu inaweza ikawa inamuumiza kichwa. Wakati Mtibwa anashuka daraja, kama nakumbuka vizuri, ilikuwa ni kauli ambayo wakati anaifundisha timu Zuberi Katwila, kuna interview moja zaidi ya mara mbili alikuwa amewahi kuuliza, akasema kinachofanyika kwenye timu ni kwamba tunarekebisha kosa hili leo, lakini next match inatokea kosa lingine jipya kabisa ambalo hata kulitegemea, yani hadi unajiuliza kwamba how comes tumecommit kosa la namna hii.
Zuberi Katwila linatokea lingine.
Pengine mwalimu kila siku anatakiwa kuwa na task mpya.
Iliwahi kutokea wakati Polisi anashuka daraja, nadhani kocha Malale 50 aliwahi kulia.
Ya, unakumbuka ile incident.
Aliwahi kulia uwanjani wakati mechi inaendelea.
Yaani mwalimu kuna muda unakaa unaona yani Mbona kama kuna vitu ambavyo mimi sielewi, yani inafikirisha kwa kiasi kikubwa.
Mbona kama anaonewa?
Lakini kwa Simba kwa jinsi ambavyo inacheza, kwanza mwalimu Fadlu ni miongoni mwa vitu ambavyo amefanya ni pamoja na kuwafanya wachezaji wengi wa kikosi chake kucheza. Yaani mechi nyingi ambazo Simba amecheza wachezaji wengi wamecheza. Tunamzungumza Che Fondoh Malone hapa ni katika kikosi cha Simba ni wachezaji wawili tu ambao kufikia jana kwenye mechi zote za mashindano walikuwa wamecheza. Che Fondoh Malone pamoja na Musa Kamara Pinpin.
Musa Kamara.
Wale wachezaji wawili, mlinzi na goalkeeper ambao walikuwa wamepata nafasi ya kucheza muda mwingi. Lakini kwenye mechi ya jana unaona mmoja juu yao hapa amecommit kosa ambaye ni Che Fondoh Malone. Pengine amecommit makosa kwenye mechi mbili mfululizo. Lakini utarudi nyuma pia ilitokea hata kwa Kamara, naye kuna muda pia naye aliingia kwenye hiyo hali ya kushake. Alifanya makosa kwenye mechi mbili, ya mechi dhidi ya Coastal Union na mechi dhidi ya Yanga ambayo ule mpira akaenda akaung'ang'ania kule juu afa akadondoka nao akafungwa goli. Ni makosa ambayo yanafuatana hivi. Yaani unaona hata hao ambao pia wameaminiwa moja kwa moja nao kuna kipindi ambacho waliwahi kupitia hiyo hali ngumu kwenye vikosi, kwamba kuna muda ambao amecommit makosa mfululizo, lakini unamrudishaje sasa kwenye hali ya kupambana.